Hey yo, guys, sisters, ladies and gentlemen, wagwan, wherever you are, man. Hii ni to selfie, ladies and gentlemen, bonge moja tena kuweza kupoa hapa ndani ya profile ya Selfie. Massive shout out kwako ambao umetenga time na kuweza kupoa hapa ndani ya KASACO Media. Ai, mwanangu umetisha ile kinoma noma. Moja kati ya story ambayo imekuwa kubwa ile kinoma noma, na tukasema hapa ndani ya profile ya Selfie ya KASACO Media tunakuwa na kila sababu ya kuweza kuhusika nao, ni kuhusiana na issue nzima ya Wakenya bwana, kitu ambacho kinaendelea kule nchini Kenya. Wakenya nazidi kuweza kusema amchoki kutu surprise kila siku, yani tunagopo like oh my god, what is that? Oh my god, what is that? Kwa sababu yani nyie bwana, kweli kweli ni ya Kenya bwana. Sasa baada ya moja kati ya mzee kuweza kutrend ile kinoma noma katika mitandao ya kijamii, huyu ni mzee kutokea nchi ya Kenya pale, akiwa amempiga kipigo kizito yule chatu ambaye alijiroga bwana, kumla mbwa wake. Chatu bwana akasema bwana, naona kama pilau la sikukuu hili hapa, dogi dogi limekuja mchuzi wa mbwa ndani ya sikukuu ya Christmas, ngoja kwanza nihusike nao. Oya, si akamuua mbwa watu. Na mwenye mbwa sasa alipoona kwamba ndugu yangu wewe umeona kama hicho ni kitoweo cha Christmas, na mimi ngoja kwanza nikipige kwa udabodabo, nitoe kitoweo cha Christmas na pia hapa nitoe kitoweo cha mwaka mpya. Hivyo ndivyo jinsi ambavyo nilivyofanya. Naomba nikukumbushe in case kama haujaiona hii hapa video, ni hii hapa, hebu icheki kwanza.
Kama watu kama wanisaidii, naenda Ugunja.
Ehe. Ehe. Na si nikupeleke Nairobi ama hapa ni sawa tu?
Hapana, hata kama Nairobi kama unaenda ni sawa.
Ehe. Na nikutafutie wakili.
Hakuna shida.
Hamna shida.
Hakuna shida.
Haya, asante. Haya, sawa.
Asante sana nitoka.
Wakikataa kukusaidia utuambie, tutakusaidia.
Nisaidie basi.
Haya, sawa.
Sasa tufanye aje?
Wewe ingia kwanza Sigomere kwanza. Ehe.
Sasa nitakupata aje?
Niko na wewe hapa tu. Haya.
Nataka serikali nisaidie bwana.
Haya, sawa. Asante.
Nyani zinakula viazi zangu zaidi.
Ehe.
Sasa huko ikienda kufukuza python inachukua mbwa yangu.
Eh. Ehe.
Sasa mimi nitakula wapi?
Hiyo ni makosa. Haya.
Serikali kusaidia hao watu wa kama wanalala, waende watembee kwa msitu huko, watafute hizi python.
Ehe.
Alright. Umemwona mzee? Sasa mzee baada ya hii hapa video kuweza kutrend ile kinoma noma siku ya jana bwana, moja kati ya issue ambayo imetrend kuhusiana na issue nzima ya huyu mzee ni interview ambayo ameweza kuifanya na moja kati ya chombo kimoja kutoka kitaa kile pale cha nchi ya Kenya. Sasa venye ambavyo ilivyokuwepo ni hii hapa.
Sasa vile nilifika pale, hii nyoka kuniona ikanibebea kichwa, kichwa ikasimama hivi na ikapanua mdomo. Mdomo sasa iko hivi, inataka kumeza kila kitu yenye iko round. Inazunguka tu hivi. Nikasonga karibu, ikanirushia kichwa hivi, kujifunga na kuruka, kujifunga na kuruka. Sasa nikafikiria, hey, hii kitu inaweza hata kuniua. Ndio nikafanya timing ya kichwa. Hata penye hiyo nyoka yuko, ukiangalia kichwa ni kama ilikanyagwa, kama ilipondwa na mawe. Panga peke yake zenye ziliingia pale, kama imeshapoa, nilipatia panga zingine maridadi sana. Mtu asitamani vita ya nyoka. Vita ya nyoka ni mbaya sana. Afadhali upigane na binadamu mwenzako hata mwizi, but nyoka ni mbaya sana.
Haipo na noma. Sasa ni kuhusiana na issue nzima ya wanyama pori, huyu ni msala bwana. Mimi nikasema hivi, ngoja kwanza nijiongeze bwana. Huyu mzee bwana amemuua chatu kwa sababu huyu chatu alimuua mbwa wake. Na baada ya kuweza kumuua chatu, moja kwa moja akampakiza kwenye baskeli yake ule mwili wa chatu, akawa anaupeleka wapi? Kituo cha polisi kwa ajili ya kulalamikia serikali kwamba wanyama pori mnaowalinda, mnaosema jamani tusiwaguse, kaniulia mfugo wangu. Sasa hili swali likitokea kitanzania, Tanzania kibongo bongo, hili swali likitokea, tunaishije? Sheria inasemaje? Nikaonana moja kwa moja na ndugu yangu bwana afisa Sanja Mafuru moja kwa moja kwa ajili ya kuweza kunipa explanation kuhusiana na hii hapa issue.
Mimi naitwa Sanja Mafuru, ni afisa mhifadhi mwandamizi kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA. Ninahudumu katika kanda maalum ya Dar es Salaam, inasimamia mikoa ya Morogoro, Dar es Salaam na Pwani. Ni wakati mwafaka pia au jambo jema kuwaeleza wananchi kuhusiana na mustakabali wa mambo kadha wa kadha yanajitokeza katika tasnia ya uhifadhi. Ndugu mtangazaji, ni kweli kwamba kutokana na sheria ya uhifadhi wa wanyamapori sura namba mia mbili 283 inampatia haki raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haki ya kujilinda dhidi ya wanyama wakali na waharibifu. Ikatokea mnyama mkali anataka kumdhuru mwananchi, sheria yetu haisemi mnyama yule anapaswa kuachwa ili aweze kuleta madhara kwa mwananchi. Mathalan, ikatokea chatu ametaka kumdhuru mwananchi au kuzuru mali alizonazo mwananchi, kwa namna moja au nyingine, sheria yetu inampatia haki, sheria yetu hii ambayo nimesema ya uhifadhi ya sura namba 283 iliyofanyiwa marejeo mwaka 2022 inampatia katika ibara ya kujilinda dhidi ya wanyama wakali na waharibifu, inampatia dhamana ya kumuua yule mnyama.
Ehe, sasa kwenye ishu nzima ya hatua ambazo kibongobongo mtu anatakiwa kuweza kuzichukua ni hatua zipi? Hebu naomba uweze ukatuelezea kiundani, Afisa Sanja Mafuru.
Lakini sasa ndugu mwandishi wa habari au mtangazaji, kitu kimoja, kuna taratibu sasa.
Ndio.
Baada ya kuwa amemuua yule mnyama, kama amekuwa ni tishio katika eneo hilo, anapaswa kufuata taratibu zifuatazo.
Ndio.
Anapaswa namba moja, kutoa taarifa katika ofisi za maliasili zilizo karibu na yeye. Kama sisi hapa Dar es Salaam tunazo vituo vya Pande pamoja na ofisi ya kanda iliyopo hapo Mpingo au jengo la zamani ya maliasili. Lakini pia katika wilaya kuna maafisa wanyamapori wa wilaya mbalimbali. Lazima kila wilaya huo ni takwa yuko pale, anatoa taarifa ya kuhusiana na mnyama aliyemuua kutokana na kujilinda. Akishafanya namna hiyo, basi mamlaka husika aliyokuwa amewasiliana nayo itafika eneo lile, na ikifika eneo lile yenyewe ndiyo yenye mamlaka ya kuchukua ile ngozi, kama ni ngozi au nyara yoyote ya mnyama yule, na kuirudisha katika ghala la taifa, kwa maana ya storage, kwa ajili ya utunzaji wa hiyo nyara. La hasha, kwa mfano kama mnyama yule kutokana na sheria hiyo niliyoitaja, kama mnyama yule nyama yake inalika, basi afisa huyo anahudumu katika mamlaka hiyo, kwa maana mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori anayo mamlaka ya kugawa, kuonana na serikali husika ya mtaa ule au kijiji kile, basi anamgawa yule mnyama katika vipande vinavyolingana, na wananchi wale wanapewa hiyo nyama pasi na kuuziwa, yaani anapewa bure, na mwisho wa siku anaondoka na zile nyara, anazirudisha katika ofisi ya mamlaka husika na zinahifadhiwa aidha kwa ajili ya kuuzwa baadaye au kwa maelekezo mengine ya kujifunzia na kadhalika. Utaona kile kisa ambacho unajua unapenda kuniuliza kuhusu kisa hicho ulichokiona kina trend katika mitandao huko, unajua nchini Kenya.
Ndio. Ndio, ndio.
Sipendi kusema sana Kenya inasemaje kuhusiana na mnyama ukishamaliza kumdhuru kwamba umbebe umpeleke kituo cha polisi.
Ndio. Ndio.
Sisi kwetu sheria yetu haitaki hivyo, haisemi hivyo. Sheria yetu inasema ukishamaliza kujihami kutokana na huyo mnyama mkali au mnyama huyo mharibifu ambao umeona kweli ametengeneza madhara hayo, ni kuwasiliana na mamlaka husika. Mamlaka husika yenyewe itakuja katika lile eneo la tukio na kuweza kufanya mazoezi kama nilivyojieleza hapo juu.
Ipo na noma. Sasa hapo umezungumza kuhusiana na issue nzima ya ugawaji wa nyama hapo, ugawaji wa nyama. Sasa tushagawiwa nyama, ni kwamba natakiwa ile nyama nisiiuze au nikiiuza na kupo nipo nje ya sheria, nimeendana na kinyume na sheria, au niifanyie kitu chochote ambacho mimi naitaka baada ya kuweza kupata huo mgao wa hiyo nyama.
Aha, yes, umeuliza swali zuri sana. Inachotakiwa pale, kwa sababu afisa wa wanyamapori au afisa mhifadhi ataelewa kwamba kuna uhitaji wa afisa mifugo kwanza pia kuipatia tathmini ile nyama, aitambue kwanza ubora wake wa kutumika, kwamba iko sawa kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Ikishakuwa jibu ni ndio, basi mwenye mamlaka ya kuigawa ile nyama ni huyo afisa wanyamapori katika vipande ambavyo yule mtu atakayechukua hatapata sehemu ya kufanyia biashara. Yaani katika namna moja au nyingine atakata katika vipande ambavyo yule mtu ataenda kuitumia tu nyumbani kwa ajili ya matumizi ya mboga. Na kwa sababu na mara nyingine siku hizi tunakwenda sana kidigitali, tukiona kama inaweza ikaleta shida kidogo, basi unapewa na karatasi iliyosainiwa yenye muhuri ya kukwambia kwamba hiyo nyama haitumiki kwa matumizi mengine bali kwa matumizi ya nyumbani, na imetokana na mnyama mkali ambaye ameuawa.
Anaitwa Sanja Mafuru bwana, ni afisa wa wanyamapori bwana kutokea TAWA. Ndio ndugu yangu, shukrani sana kwa ajili ya kuweza kutupa madini hapa kitaa hiki hapa cha Profile. Ladies and gentlemen, guys and sisters, mimi naitwa Kelvin Ko, Daddy Father of Six Babies. Massive shout out kwako ambao nilikuwa umetenga time yako kwa ajili ya kuweza Kupoa hapa ndani ya profile ya Selfie, ladies and gentlemen. Massive shout out kwako ambao unazidi kuweza kusubscribe kwa ajili ya kuweza kupata more infos ambazo zina drop kwa head yako. Massive shout out pia kwa editor wetu anaitwa kwa jina la Harrison Montesa, daddy father of six baby babies been the my ladies and gentlemen. Happy New Year!
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.